Wakenya, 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 Kenyan people.
Wakenya simwambie huyu mtu. Yeye mwenyewe ana sura ngumu hata kushinda uchumi wenyu. Tofauti yako na Simple Boy, we ni mweupe, yeye ni mweusi. Tukikuchukua tukugeuze mweusi, we una sura ya kutisha hata kushinda siku za mwisho. Lione, mashavu ka chips kavu.
Andrew Kibe ako na guts za kusema, oh, sijui Steve Simple Boy angetolewa sijui nini asizae. Na yeye na hii kichwa yake inakaa kama banta. Andrew Kibe, kitu umeshindia Steve Simple Boy ni ati ushaipanda sijui ndege ukaenda kuosha wanyanya huko Amerika. Hiyo peke yake. Lakini Steve Simple Boy amekushinda kwa fame, kwa kila kitu. Na hata mtoi wa Simple Boy ukicompare na mtoi wako ni mrembo sana kuliko hiyo kichwa yako. Alafu huyo Dr. Ofweneke. Dr. Ofweneke, wewe ndio unateteaga wanaume. Unasema mambo ya mental awareness ya wanaume. Huwezi tuambia ati interview mzima Kibe anaongea mbaya kwa Steve Simple Boy. Na wewe umenyamaza tu unacheka hapo sijui nini nini, una post interview, ukisikia watu wanapiga kelele ndio unatoa. Hatutaki kuona hiyo nguruwe inaitwa Kibe kwa interview yoyote. Mahali yote hata kwa sahi kwa TV yangu nikiona ama YouTube nikiona Kibe, hiyo kitu hata afadhali niangushe chini. Sitaki kuona hiyo sura. Kibe hawezi kuwa anatuambia ati Steve Simple Boy ako na sura mbaya. Na yeye hataki kuanza kuongelelea masura za watu. Juu kila mtu aliumbwa na Mungu. Lakini Andrew Kibe, wewe sasa nikiweka na Simple Boy hivi, wewe huwezi fikia Steve Simple Boy. Na hiyo kichwa yako inakaa kama banta. Ati oh, sijui angetolewa.
Ni nchi ambayo watu wake hawapendi ujanja ujanja. Yaani kama umefanya kitu nyoka, umekifanyeje? Mimi bana.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So of course unajuanga kama kawaida Kenyans is always international. It's an international country. And of course if anything that happens in Kenya, Tanzanians will know, Ugandans will know, Nigerians will know, all over Africa, Africans will know. So right now kama kuna story yenye ina trend sana ni mambo na Andrew Kibe attacking Simple Boy. This is something that Kenyans have really wameleta noma sana. And of course Tanzanians pia wameona hii story manze. And of course the Simple Boy ni msee mwenye is one of the guys yenye anajulikana sana. Hata huko Tanzania pia anajulikana kwa sababu mwenyewe pia amekuwa kwa kivisit huko. Alafu sasa unajua tu Simple Boy of course anakuwa mtu vibe nini nini. So he's someone that is anajulikana kidogo. So Tanzanians pia wamewatch hiyo video Andrew Kibe and they are also angry at Andrew Kibe. They are saying that actually he did a wrong thing, and of course we know that he did a, that was not that was very very wrong. So they are also reacting on it. Tukiwa huku Kenya pia of course watu wanamcancel. By the way, nimeona Andrew Kibe has lost so many followers after that particular video, kwa sababu kuna watu wenye wanamuwatchigi but after that video alisema ai, sasa wewe why would you do that? Why would you talk? Yani like, kwa sababu first of all Andrew Kibe is someone that is always supporting boy child. But sasa at this point, no, no, no. Listen to more reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe and don't forget to support the channel.
Kenyans wote mko na heshima moja ambayo kila mtu anawapa, hasa Tanzania. Sisi wote tunajua Kenya hawaogopi kuongea chochote kile, yaani wao wanaongea chochote kile na hakuna cha kuwafanya. Ila alichokiongea Kibe kuhusu Steve Simple Boy, Kibe amuombe msamaha Steve Simple Boy. Kamnyanyasa. Hivi unajua kumnyanyasa mtu? Kamnyanyasa kinafsi. Lakini pia ni kuharibu brand ya Steve Simple Boy. Steve Simple Boy ana brand. Steve Simple Boy kama ni sheria ikiamua ifuate sawa sawa, Steve Simple Boy anaweza kashinda kesi yake vizuri na Kibe akaja kuingia hasara. Kwa sababu maneno gani ya kuongea hayo ndugu yangu? Hata kama una uhuru wa kuongea, lakini sio kila kitu uropoke, kila kitu uongee. So Steve Simple Boy ushamtenga na dunia. Who are you kwenye hii dunia? Who are you kwenye hii dunia Kibe? Ni unyanyasaji mkubwa sana kwamba Steve Simple Boy hatakiwi kuzaliana hapa duniani. Akizaliwa tu unakata, yani unazikata zile, unayakata makende.
Kwamba asizaliane. Zambi. Zambi, unyanyasaji, lakini pia ushajiona muumbaji wewe. Unaona Mungu amekosea kumuumbaga Steve Simple Boy. So mbegu zake hazitakiwi kusambaa. Wewe unajua nini? Nani alikuwa anajuaga Steve Simple Boy atakuja kufanikiwa, atakuja kuwa na gari, atakuja kuwa na nyumba, atakuja kuwa na mke? Nani alikuwa anajua? Si kila mtu alishamdharau huko Steve Simple Boy kwamba huyu bwana hafai. Mwisho wa siku Mungu akamuinua Steve Simple Boy. Afu wale walikuwa wanamdharau wanajidai wana akili nyingi wako chini. Okay, for example tu Kibe na Steve Simple Boy, nani ana jina? Kibe anayekujua nani? Wachache tu wanaokujua. Steve Simple Boy hii East Africa nzima inamjua. Ni star. Tuseme karibia Afrika nzima inamjua, ni star Steve Simple Boy. Kukuzidi Kibe. Ila maneno unayoongea kwa sababu wewe unajiona ni mzima mkamilifu, ni vile watu hawajui madhaifu yako. Kibe umekosea sana kuongea. Ndiyo, Kenya mna uhuru wa kuongea chochote kile unachokiongea, lakini sio uhuru uliouongea wewe. Huo ni unyanyasaji. Kisheria sidhani kama inaruhusu Kenya. Sheria ya Kenya inaruhusu kumnyanyasa mtu. Ni dharau, unyanyasaji, lakini pia ushajiona wewe ndo muumbaji, yani kwamba lakini kitu kingine wewe umeshajiona wewe umepatiwa kwenye kuumbiwa, lakini pia ni kwamba wewe watu hawajui madhaifu yako, madhaifu yako watu wakiyajua utanyanyasika naye kama unavyonyanyasa mwenzio.
Na kutusi watu juu ya sura tumekataa. Yeah? Ukiona tu sura ya mtu ushajaa juu ni mwizi. Ukiona sura ya mtu ushasema huyu oh, ati sura. Justice for Ngulusumu. Kenye mlifanya ukatusi jamaa wetu si poa. Kama mtu ako na sura personally Kenya unatusiwa. Lakini pia nimeona kutusiwa iko na advantage. Mara umefanyiwa shopping kidogo umepewa 100K. Hata mimi ni tusi bana. Twende kazi. Kama mnaweza nifanyia shopping na mnipe hata 2K, achana na 100, mnitusi ni mbaya.
Okay, Ofweneke, ulikuwa unacheka nini? Ilikuwa funny hapo ya kucheka? Ulikuwa unacheka nini? Yaani we uko hapo, Andrew Kibe anabonga ufala kuhusu Steve na we unacheka. Nini ilikuwa funny hapo? Pia sisi tucheke jo. Juu mi sioni kitu funny hapo yenye ulicheka. We ndio ungekuwa hapo unaambia una correct huyo mori, unamshow hapa hujabonga fiti, lakini unacheka.
Has been in uproar, and this is valid. Now, let me start by saying, usiwai, don't you dare bring somebody else down kufurahisha umati. Usiwai dharau mtu mwingine kufurahisha umati. It is so wrong in every way possible. And let me start by saying right now tuko Men's Mental Health Month, if I'm not wrong. Haijaisha. And if you take a look at the stats when it comes to mental health, specifically depression, specifically suicide rates, wanaume wanakuwa affected more. Kisa na sababu, wanaume wenzao ndo wanatumika ama wana belittle each other ama wana bring each other down. It was so unfortunate to see a screen grab of an interview ambaye Andrew Kibe alifanya, and I believe by now mshazungumzia, by now tusha agree on certain things. So Andrew Kibe alikuwa anasema, ama rather alikuwa anamzungumzia Steve Simple Boy, and he was like, there are certain people who should not procreate, and Steve being one of them. I won't even proceed to go into nitty-gritties of what he said because it was demeaning in every way possible. Because what are you trying to say? That Mungu alikosea? Ama ni nini? Kama kuna mtu ana mchanga alijiumba, aje ajitokeze. If you're ever gonna talk about how anybody else looks like, kama uko na mchanga yako please, na kama kuna mtu umeumba wewe, come through.
Niliona warembo pia wanateta ati oh, sijui wanaume, you have been quiet all this time, Andrew Kibe attacking women, but now because he has just attacked your man, you are all over him. Unajua Andrew Kibe has been attacking people, but Hii naye alienda sana, tuseme tu kweli. This one, hii alienda sana sana, and this was very wrong. Huwezi ambia mtu ati kwanza, actually mi kama ningekuwa Simple Boy ningemsue. That is wrong bana. You can't tell someone that, oh, you can't procreate because the way you look, because of this. That's crazy, man. You can't say that. And that's the reason why Kenyans are angry. Si ati kuna kitu ingine. Alafu Simple Boy ni mtu mwenye hata achokozangi hata mtu. Like you'll never hear Simple Boy akichokoza mtu. Uongo. It's crazy, man. But again, well, let's see and what I've seen Andrew Kibe amepoteza followers wengi sana. So let's see and wait. Unajua Andrew Kibe pia ni kichwa ngumu, anasema ati oh, Kenyans sijui oh, nini nini, anaongea bado vibaya. So let's see and wait what is going to happen. Tanzanians of course are always our brothers. Tukiwa na issue they will always talk about it. Otherwise, najua pia Wakenya wamejam hii story vibaya sana, eh? It's crazy. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support the channel. That is the till number on your screen, 3652967. See you in the next video.